Kuna watu wanaenda kufanya uvuvi katika ziwa letu Tanganyika, wanakutana na maharamia, watu ambao wana roho mbaya, wanaenda wanachukua nyavu zao, wanachukua mashine zao huko kwenye ziwa Tanganyika. Na najua jeshi la polisi kwa namna moja au nyingine linajaribu kupambana na kuzuia uharamia huo, lakini sasa tutatoka kwenye kujaribu na tutaenda kwenye kupambana kweli kweli, kuhakikisha watu wanaofanya biashara ya uvuvi wanafanya biashara ya uvuvi kwa amani, na sio unaenda kwa wasiwasi. Ukienda Gezi unawaza, je, ni nini kitakachonikuta huku? Lakini pili, kuna watu huwa unakuta huyo mbunge au huyo waziri kwao yeye labda ni Arusha, kwao ni Arusha au Tanga, alafu anaenda kupitisha hoja ya kwenda kufunga ziwa Tanganyika kwa sababu sio kwao. Kama mimi ndo mbunge wa jimbo hili la Kigoma mjini, nataka niwaambie, kabla hawajafunga ziwa, mtasikia kwanza Baba Levo ameshafungwa, na tutaenda kubishana nao, sio kwa vurugu, tutabishana nao kwa hoja, kwa hoja, tutabishana nao kwa hoja. Wao wanasema kwamba watafunga ziwa ili samaki wazaliane, wanafunga miezi mitatu. Sisi tunajua ziwa Tanganyika huwa linajifunga lenyewe wakati wa nenga. Sasa kwa sababu yeye anakaa Arusha, anakaa Tanga, hajui, tutamuelewesha vizuri. Afu pili tutamuuliza swali, wewe unasema kwamba unalifunga ziwa miezi mitatu ili samaki wazaliane, unajuaje kama wao samaki ni wajawazito huu muda? CCM oye! Nataka niwaambieni swala la kwenda kuisemea Kigoma, kuisemea jimbo la Kigoma mjini, mimi siamini kama kuna mtu katika bunge hilo la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ananizidi maneno. Siamini, hayupo, hayupo. Tutabishana kwa hoja kuhakikisha wanaacha tabia ya kuja kufunga hili ziwa. Na wana tabia moja, wakifunga ziwa wanatengeneza mianya ya wafanyabiashara matajiri, wanaenda kuvua, wanakuwa wamewafungia hawa wavuvi maskini maskini ambao wako hapa.